Bisengo Bobasha anakuambia amekubali kuachana na dhambi. Sasa wewe ambao unasikiliza, kwa nini usikubali kuachana na dhambi? Yeye ameanza kusema kwamba amekubali, na sisi au mimi Papa Masifa ile Msenga kutoka Uingereza nimeachana na dhambi, nimekubali kuachana na dhambi. Moja kati ya stori kubwa sasa hivi ambayo inaendelea kwenye mtandao wa YouTube ni kazi hii ya Bobasha ambayo sasa hivi au nikisema Bisengo, wimbo upo out. Nikwambie wewe ambao unasikiliza, kama hujasikiliza wimbo huu, na kuwekea linki hapa chini, ingia, bonyeza, nenda ukasikilize wimbo. Nikwambie tu, moja kati ya waimbaji bora, ukisema waimbaji bora, kuna waimbaji ambao kweli wanaimba vizuri, lakini waimbaji bora Bisengo Bobasha yupo pale na amekwambia amekubali kuachana na dhambi. Wimbo wake mzuri upo kwenye YouTube. Lakini kitu kingine ambacho nataka nikwambia, nikuulize wewe ambao unasikiliza, ukimsikiliza Bisengo vizuri, kama mimi sijui kama kwa sababu mimi ni mshabiki wake sana, lakini nikimsikiliza Bisengo nasikia pure, au nasikiliza mwimbaji wa nyimbo za Injili au mwimbaji ambaye anaimba nyimbo za Injili, anatangaza neno la Mungu kupitia nyimbo zake, kwa sababu nyimbo zake ukizisikiliza na sauti yake kikweli mimi huwa inanibariki sana. Nataka nikuulize wewe ambaye unasikiliza kupitia Masifa Entertainment, je, wewe ukimsikiliza kijana wetu huyu Bisengo, kitu gani huwa kinakujia kwenye akili zako? Sasa nataka nikwambie tu tusipoteze muda tena kwenye YouTube tukasikilize kazi yake hii ambayo ina takriban kama masaa 2 toka itoke, lakini Masifa tumekuletea kwa sababu hautaki kukosa kusikiliza kazi bora.